Kwanza namheshimu sana kakaangu Kisugu, ni mwongeaji wa mpira wa muda mrefu, anajua kila kitu, lakini bahati mbaya ama nzuri, Kisugu kuna maslahi anapata kupitia klabu yake ya Simba. Braza, klabu ya Simba ambayo anaizungumzia Kisugu, anasema ni miongoni mwa klabu bora, anazungumzia ni miongoni mwa kocha bora. Alikuwa anazungumza kwa data, sijui umeelewa. Akisema Robertinho ni kocha bora, ilikuwa anasema Robertinho hajawahi kufungwa, sijui umeelewa. Nyinyi mnaosema Robertinho ni kocha mbovu, mbona mfungi? Sijui umeelewa. Lakini jana Simba chini ya Robertinho kachukua chuma 5. Hapa unaangalia utofauti wa ubora na uzuri. Alafu ukitaka kujua Yanga na Simba nani bora, usiwaulize mashabiki. Nenda kaangalie peji ya Kafu inasemaje. Sijui umeelewa? Brother, tangu Tanzania inapata uhuru 1961 hakuna timu yoyote ambayo imepata kuwa nominated kwenda kugombania klabu bora barani Afrika. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kama Kisugu yeye anasema Simba ni bora, mwache endelee kuwa na imani yake. Anasema kuwa Robertinho ni kocha bora, mwache endelee kuwa na imani yake. Lakini mimi namwambia kakangu Kisugu, mpira ni mchezo wa wazi. Wale waliokuwa wanalalamika kwamba Simba defense yao mbovu, kwamba kocha mbovu, sio mashabiki wa Yanga. Sio umeelewa? Ni mashabiki wa klabu ya Simba. Kwa hiyo yeye hatakiwi kuambia watu wa Yanga, atakiwa akusanye kijiji chake cha mashabiki wa Simba, alafu awaambie nyinyi madunduka wenzangu, sikilizeni, hii ndio timu bora ambayo mpaka dakika hii leo tarehe 6 haijafungwa NBC. Sijui umeelewa? Kwa hiyo yeye achukue madunduka wenzake, jamani ndugu zangu madunduka, Simba ndio timu bora, aendelee kuhamasisha tena, atumie nguvu kama anavyotumia kule, kwamba Simba ndio timu bora kwa sababu hatujafungwa NBC.
Hivi toka matokeo ya 5-1 mushinde, umewasiliana na Kisugu au umeonana naye?
Kwa kuonana naye sijaonana naye, lakini kwa kuwa
Kwa nini hujaonana naye? Na mara nyingi muda kama huu mpo wote.
mimi nafikiri sababu tunaweza nikasema ni za mvua, ndio maana Kisugu hajakuja mjini.
Zungumza ukweli. Zungumza ukweli bwana. Wewe mwananchi, zungumza ukweli wako.
Unataka kunipambanisha Kisugu, nimpiga kelele atakuja kunishambulia. Kumbe yupo. Ndio maana nasema mimi sijaonana naye,
Lakini mliwasiliana.
lakini tuliwasiliana, na wakati tunawasiliana akanambia mimi niko nyumbani leo siji mjini. Kwa hiyo kama kaja kimya kimya, basi nitampigia simu nitamtafuta.
Unataka kusema kwamba Kisugu kama ameogopa hivi kuonana na wewe leo?
Brother, Kisugu tangu anazaliwa haja kuishuhudia Yanga inafungwa 5 na Yanga. Sijui umeelewa? Mara ya mwisho Yanga kuifunga Simba 5 ni miaka 55 nyuma. Kisugu hana hiyo. Kisugu yeye alikuwepo kipindi Yanga inafungwa 5, Yanga inafungwa 4, lakini katika hili Kisugu amepata mshtuko. Brother, hakuna mwana Simba yoyote ambaye amesema kocha tunamhitaji. Brother, kocha kaishiwa mbinu. Kashakula chuma 5, anamwamsha Onana. Anamwamsha Ronaldo wao, ingia.
Unataka kusema kwamba Kisugu yeye anasifia vitu ambavyo sivyo?
Kisugu si mtu wa mpira. Mtu wa mpira yoyote, shabiki wa mpira, panapo ukweli anasema ukweli. Palipokuwa na kasoro anasema kasoro zake. Kisugu sisi kupitia na mashabiki wa Simba tulikuwa tunamwambia hii Simba defense yao mbovu. Anasema kama ni mbovu mbona hamfungi? Kama ni mbovu mbona Simba haifungwi? Lakini jana Profesa Pacome, Stefano Azizi, Messi wa Afrika, Mbappe wa Kongo, Maxi Nzengeli, Musonda Bullet Machine amekwenda kudhibitishia umma kwamba Simba ni mbovu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hata yeye ukija ukimuuliza ile swali imekuwaje mmefungwa 5, atakwambia Yanga wameroga. Sijui umeelewa? Mimi siwezi nikamtathmini Kisugu kama mtu wa mpira. Kisugu yeye ana maslahi anapata kwenye klabu yake. Ana maslahi. Na ndio maana kila utakachomuuliza yeye anamkingia kifua Simba, anamkingia kifua Robertinho. Lakini brother, Robertinho ndio kocha mbovu kwa kutokea katika miaka 55 iliyopita.
Wewe tangu unaanza kutembea na media zako, ni kocha gani wa Simba ambaye amefanikiwa kufungwa 5 na Yanga? Hebu nijibu hilo. Mfano mimi nakuuliza, tangu unaanza kupata ufahamu, tangu umeanza kusoma historia miaka 55 nyuma, ni kocha gani wa Simba amewahi kufungwa bao 5 na Yanga? Hayupo. Unasemaje kocha huyu mzuri? Tangu Simba inacheza hizi group stage mara 4 mara 5 mfululizo, hakuna kocha yoyote ambaye amepata sare home and away. Ni Robertinho. Kwa hiyo tunaposema kocha mbovu, watu sikilize. Sisi hatuwaambii kwa ubaya. Sisi tunawaambia kuwakumbusha kwamba Simba ni klabu kubwa. Simba ni timu ya wanachama. Simba sio timu ya Kisugu kwamba yeye akienda kuchukua posho anakuja tu anasema analotaka kusema. Si unanielewa Bato? Nenda kasema hili. Simba ni timu ya wanachama. Braza, jana Red Cross imefanya kazi yake. Sijui, siwezi kasema zaidi. Sijui wale mashabiki kwamba walikuwa wamekufa ama kama walikuwa wamezimia. Lakini naamini kupitia vyombo vya habari Red Cross itakuja na jibu sahihi. Watu wamezimia au wamekufa. Mimi nilikuwepo pale uwanjani, kuna mdada mmoja anashikwa mikono, mkono kila ukiweka unaenda hivi. Klabu ya wanachama inaumia. Hii sio klabu ya mtu kama wale wanavyoiendesha. Si mnaelewa? Sisi tulivyofungwa 4 na Simba mwaka 2016 18 katika Federation walitufunga 4-1 Simba katika dimba la Benjamin. Braza, sisi tuliondoa kikosi kizima. Mchezaji aliyebaki alikuwa ni Faisal Salum. Baada ya hapo sisi tukaleta wachezaji 15 plus. Tukaleta kina Balinya, tukaleta kina Sijui Mama. Nyinyi mnakumbuka? Sisi mnaelewa? Tuliona hawa hawawezi wakatupa sisi mahitaji yetu. Simba imesajili wachezaji 12 plus. Katika wachezaji hao ni wachezaji wawili ndio wanaocheza. Simba leo hii inamtumia Zimbwe miaka 13. Braza, mpira ni mchezo wa kitumwa. Hakuna mchezo mgumu duniani kama mpira. Yaani kama unacheza ngumi, mwenzako akikupiga ngumi ya uso, utamwambia tu refa basi. Refa akamaliza pambano.
Ila mpira mpaka ziishe.
Mpira mpaka tena refa alivyokuwa na tabia mbaya, alivyokuwa na tabia ngumu. Umeshapigwa chuma 5, alafu refa anakwenda na bango anaongeza dakika 5. Maana yake nini? Hebu nisaidieni. Simba kashapigwa chuma 5 dakika 90, maana goli la 5 liingia dakika 88 87. Sijui umeelewa? Alafu mwamuzi anakwenda na kibao anaongeza dakika. Sasa lengo Simba komboe au lengo Simba ongezwe?
Bwana, mimi Dosi nasema hivi. Tuweke huu mjadala tuzungumze ukiwa na ndugu yako pembeni.
Ha?
Tuweke huu mjadala ukiwa na ndugu yako pembeni.
Braza, katika mwezi ambao Kisugu hatopatikana katika media yako ni mwezi wa 11. Sijui umeelewa Bato?